Hey, mmeamkaje? Habari zenu, mmeshindaje? Kwa ambao saizi ni usiku, habari za kutwa nzima ya leo. Siku ya leo ndugu zangu, na kitu kizuri sana nimewaandalia, na si kingine bali ni biography ya mwanadada ambaye ameshiriki katika tamthilia ya Huba. Na biography ni kitu ambacho kinaonesha kina jumla ya vitu ambavyo amewahi kuvifanya katika maisha yake ama anavyovifanya, hususan katika swala zima la maisha halisi ya kawaida ya kwake. Yani Getrude Mwita ni nani? Huyu kibibi huyu ni nani hasa? Kwa hiyo kaa na mimi ili tuweze kufika katika lengo letu la kutaka kumjua kibibi ni nani hasa. Ukiachilia mbali katika maigizo tu, lakini maisha ya kawaida kibibi ni nani? Amesoma wapi? Anafanya nini? Jamani, biography ni ya kizungu, lakini nitajitahidi kuwatafsiria. Okay, Huba actress anaitwa Gertrude Mwita Elias au Kibibi. Huyu bwana ni moja kati ya wasanii wazuri sana wa Bongo Flava na ni msanii mpya katika swala zima la entertainment. Yani huyu sio superstar wa zamani, ila ni famous mpya. Lakini pia anafahamika kama mfanyabiashara. Huyu dada anafanya biashara zake mbalimbali, na katika hizo biashara mojawapo ikiwa ni kuuza na kushona mapazia. Lakini pia baada ya kuingia katika ulimwengu huo wa filamu, aliweza kuja kuwa meneja wa filamu aliweza kuja kufanya kazi, sio meneja, yani kufanya kazi ya kudab. Nafikiri mtakuwa mnaelewa maisha tu, kudabu ile kuingizia sauti ile. Okay, sasa huyu Huba actress huyu anajulikana hivyo huko nchini Tanzania. Aliweza kutambulishwa katika tasnia na boyfriend wake. Jamani, ndivyo bio inavyosema. Boyfriend wake ni nani haijaweza kuweka wazi, lakini mwenyewe pia nishawahi kumsikia katika interview yake akisema kwamba aliwahi kutoka kijijini ama mkoani, maana siwezi kujua kama ni kijijini ama ni wapi. Mimi nimeshazoea kila mkoa huwaga nahisi ni kijijini tu, lakini of course alitoka mkoani kwa ajili ya kuja huku kwa ajili ya sanaa sana sana, na pia alikuwa anasoma, kwa hivyo akafikia kwa ndugu yake. Baadaye akakutana na JB ambapo aliweza kucheza naye filamu ambayo ilikuwa ni ya JB, lakini mwisho wa siku akaweza kuwa mwigizaji mkubwa baada ya JB kuweza kumtambulisha vyema kabisa katika industry hapa ya filamu. Kwa hiyo huyu mwanadada bwana, katika masuala haya ya biashara ameshawahi kwenda wapi? China. Ameshawahi kubeba mizigo yake Kariakoo, anabeba kichwani hata ajali. Huyu ndio anaitwa Superwoman. Kwa hiyo Superwoman bwana ajali, yani anajitwisha zake tenga lake, anaenda kufanya biashara, kutoka hapo iko vocation, anakula pata. Sasa wewe umekaa hapo na unategemea eti uweze kuletewa kila kitu na sponsor, mwisho wa siku uende ukale bata. Sponsor akifa, bata zako zimekufa. Okay, huyu mwanadada anakadiriwa kuwa na utajiri wa kati ya milioni 10 hivi, dola milioni 10. Hiyo ni according to Forbes Junior Ranking. Forbes jamani, nafikiri tunawakumbuka vizuri. Hawa Forbes jamani, mimi hata sina imani nao kwa sababu juzi tu wametoka kumkanyaga Diamond. Leo hii wanatuambia dola milioni 10 Gertrude Mwita ndio anamiliki utajiri huo. Seriously? Seriously? Dola hivyo wanaelewa maana ya dola milioni 10? Yaani ni sawa na shilingi ngapi za Kitanzania hizi? Ukizidisha mara 2300 hapo unapata milioni ngapi? Jamani, jamani, jamani. Hey, okay. Lakini pia ameshawahi kuwa video vixen kama Tima. Tima naye amejulikana katika sanaa as a video vixen hapo before, ambaye ni msanii mwenza na huyu kibibi katika tasnia hii ya tamthilia, katika hiyo tamthilia ya Huba. Lakini pia huyu ni brand ambassador wa Airtel Tanzania, kama ulikuwa hujui, na I'm telling you ni kwamba ni brand ambassador wa Airtel. I hope kwamba everything written here ni kiko correct, kwa sababu sijai kuona akiposti katika ukurasa wake wa Instagram habari zozote za Airtel, lakini hapa katika biography yake naona ni kwamba ni brand ambassador wa Airtel Tanzania. Lakini pia yeye anachopenda ni kufocus being happiest and hardest working woman who lives her life unapologetically doing what she loves. She posted on her Instagram handle. Kwa hiyo Huyu ni mwanamke ambaye anapenda kuwa na furaha, kuwa mchapakazi kweli kweli na kuishi maisha yake yasiyoingiliwa na mtu yoyote yule. Ikiwa wewe una zile tabia za kwenda katika pages za mastar na kuanza kudondosha pale mikomenti yako ya hovyo hovyo, basi know that you can't hit her feelings. Yani never. Yeye anaishi maisha yake, anajali hasa furaha yake. Okay, lakini pia inasemekana huyu ni ambassador Da Fitness Club and other clubs around. Da Fitness Club and other clubs around. She among the top celebrities with any advertisement in the country. Ni mwanamke ambaye anafanya matangazo, yani ni ambassador wa vitu mbalimbali ikiwemo hiyo fitness club, ambapo hii fitness ni masuala ya gym pamoja na kuweka mwili wako kuwa fit. Lakini pia hata chapisho lake la mwisho aliweza kusema she is preparing to start her own production company in the film industry. Anasema kwamba plani yake ni kuandaa production yake mwenyewe ambapo itajishughulisha na masuala mazima ya filamu. Tukumbuke kwamba Mroni Twins, yani wale mapacha wale, tayari wameshaandaa filamu yao, yani wameshafanya na imeshakamilika. So inawa inspire sana wasanii wengine ambao ndio haki na Gertrude Mwita kuweza kuandaa na wao vitu vyao, na wataanzia wapi? Basi wanaona si vibaya kama wataanzia katika kuwa na production kwanza ili asiweze kusumbuka. Sasa wakati tunamalizia hii biography yake, hebu tupitie posti zake mbili tatu huyu mwanadada huko katika ukurasa wake wa Instagram. You know, sasa hivi life bana ni Instagram. Posti yake ya mwisho ameposti akiwa katika malango ya kanisa. Kwa hivyo kama pia ulikuwa hujui ni dini gani, Gertrude ni Mkristo huyu, na Mwita jina la Kikuria hili. Kwa Gertrude Mwita ni Mkristo pure ambaye anapenda kumwabudu Mungu, anampenda Mungu. Na hizi picha ambazo ziko hapa anaonekana yuko akiwa katika malango ya kanisa. Mwanadada huyu ni mwanadada anayejiheshimu. Katika ukurasa wake wa Instagram naweza nikaona picha zake. Nguo zote alizozivaa ni za heshima, huwezi kumkuta amekaa hovyo hovyo. Yani kwa kifupi ni wife material huyu mwanadada. So aha, wale wanaotafuta wake jamani, this is the good wife to have. Lakini pia rafiki yake mkubwa, rafiki yake sana ambaye kila sehemu anaambatana naye ni Gladness Kifaruka ama Pili Kiswaswadu, anafahamika hivyo katika tamthilia ya tamthilia gani tena hii? Tamthilia ile ya komedi jamani, ui pale unaposahau jina. Okay, tamthilia ya Kitimtimu ambapo huyu Pili Kiswaswadu ndio mmiliki wa hiyo tamthilia ya Kitimtimu. Kwa hiyo urafiki wao umedumu kwa kitambo kidogo, mpaka sasa hivi wanaendelea kuwa marafiki. Hiyo ndio biography ya Gertrude Mwita ama Kibibi. Kama ulikuwa hujui, basi now I'm telling you, ndio hayo ambayo anaweza kuyafanya, ameweza kuyafanya na ambayo anataka kuyafanya. Usiache kusubscribe channel hii ya YouTube, bonyeza alama ya kengele ili uwe VVIP member wa The Empire. Till next time, bye bye.